Songa mbele ni kwamba wapelelezi wanachunguza ripoti kuwa zaidi ya watu 500 walikula kiapo maeneo ya Kitengela kuficha majina waliohusika katika mauaji ya vijana wanne wa familia moja mapema mwezi huu. Vijana hao waliuawa kwa madai ya kuwa wezi wa mifugo. Sikiliza.
Kuna madai kuwa zaidi ya watu 500 walikuwa wamekula kiapo maeneo ya Kitengela ili kuficha majina ya waliohusika katika mauaji ya vijana wanne wa familia moja, ndugu wawili Frederick Mureithi wa miaka 30 na Victor Mwangi wa miaka 25, pamoja na Mike George wa miaka 29 na Nicholas Musa wa miaka 28 mapema mwezi huu. Mkutano huo unadaiwa kufanyika takriban wiki 2 zilizopita na inaripotiwa kuwa wazee wa kijiji waliokuwa wamehudhuria hafla hiyo walitishia kulaani yeyote ambaye angefichua waliohusika kwa maafisa wa polisi. Punde baada ya hafla hiyo kufanyika, mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya vijana hao, Benson Melonye Olemongai, alikamatwa na kufikishwa mahakamani. Melonye anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela huku mahakama ikimwongeza siku 4 zaidi za kuzuiliwa. Hakimu Beki Cheloti aliamuru Melonye azuiliwe katika kituo cha Kitengela hadi tarehe 1 mwezi Septemba ambapo kesi dhidi yake itaanza upya. Upande wa mashtaka uliarifu mahakama kuwa kuna upelelezi zaidi unaoendelea na wanatazamia kuwasilisha washukiwa zaidi mahakamani. Angelique Opingo, Look Up TV.